Na kwingineko ni kwamba pendekezo la somo la kijamii kwenye mtaala wa shule linapigiwa upatu na wazazi huku maandalizi ya ufunguzi wa shule yakiendelea. Katika kaunti ya Busia, swala hilo linakisiwa kuwa litaboresha maadili ya watoto na kupunguza visa vya mimba kwa wanafunzi. Jane Jepkosgei na taarifa hiyo.
Wasichana hao wenye umri wa kati ya miaka 15 na 17 wamekuja hapa kwenye afisi za masuala ya jinsia kutafuta ushauri, msaada wa vyakula na bidhaa zinginezo za kuwawezesha kuwalea wana wao. Majina yao tukiyabana, wanatuelezea kwa kina matukio yaliyochangia kubadilika kwa mkondo wa maisha yao, sasa wakisalia kuishi kwa tabu na majonzi.
Nilipata ball nikiwa class 7 kwenda, ilikuwa niende class 8. Ndio ilikuwa tu mara ya kwanza.
Mwenzake mwenye umri wa miaka 17 na ambaye ana watoto wawili anatuelezea kuwa alipata mimba ya kwanza akiwa na umri wa miaka 11 alipokuwa katika darasa la tatu, huku akisema kuwa hana matumaini tena ya kurejea shuleni kwani majukumu yamemzidi.
Nilipata mimba ya kwanza kama niko class 3. Kwa tunaishi hapo nyumbani peke yangu na watoto wetu wadogo. Sasa niko na 17. Mimi niliolewa nikiwa na mtoto mmoja, nikazaa mwingine, alafu nikatoka kwa ndoa. Na sikukuwa wa kunisaidia, na ikabidi niende nioleke. Kuoleka huko pia wakanifukuza, nikarudi nyumbani. Sasa niko na watoto wawili. Nyumbani hakuna kunisaidia, mama alikufa na baba. Sasa nilibaki tu hapo hivyo na watoto wetu wadogo. Kulimia mtu, maybe kufulia mtu akikuita ama kulima ndio upate chakula. Kifanya kazi kwa siku napata shilingi 100 ndio tupate kukula.
Anafichua kwamba kuwa yatima akiwa mchanga ilichangia pakubwa masaibu hayo, kwani hakuwa na yeyote wa kumshauri alipokuwa anabalehe. Jamii na haswa wazazi wamelaumiwa kwa kutowapa watoto mafunzo kuhusu masuala ya kijamii kama vile matendo ya ndoa, stara ya hedhi, mimba za mapema na dhulma kwa watoto, na hata baadhi ya wazazi kuitisha hongo kutoka kwa washukiwa wa dhulma kwa watoto.
Hao watoto wataishi aje mkifunikia bila kuwasaidia?
Na unapoanza kufuatilia utapata kule nyuma community ilichangia kwa sababu walianza maelewano, kana kwamba kijana akubali mambo ya mimba, amue kusaidia msichana. Initially wataanza like wameelewana, lakini mwisho kitaumana, kwa sababu kijana hana kazi na hali ya uchumi pia nyumbani, wazazi wanaona like huu unakuwa ni mzigo kwao.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, jina langu ni Jane Cherotich.